Huu ukimya mwingine tunausemea hata sio ukimya, sio ukimya, ni mipango tu.
Mipango tu. Moja kati ya kitu ambacho kiliweza kutokea ikawa ni watu wameweza kumchoka. By the way, lete tuweke katika engo hiyo kwamba Rayvanny ni mtu ambaye amekuwa akipita na upepo wa training za watu. Kwa mfano, wakati ambapo Misso Misondo alikuwa na training, tukapata kitu kizito kutoka kwa Rayvanny pamoja na Misso Misondo. Dayo huu mwaka alitufungulia mwaka akatoka nayo. Rayvanny akapita nayo. Kipindi cha Christmas Rayvanny akapita nayo. Kwa hiyo watu wamekuwa wakimuona kwamba Rayvanny ni mtu ambaye amekuwa akipita katika training za ambazo zimekuwa zikitokea, lakini pia watu wamekuwa wakizungumza kwamba kwa nini Rayvanny muda mwingi sana anapenda kufanya remix.
Labda nikwambie tu kitu kimoja, katika watu ambao mimi nawashangaa sana, sisi wa Tanzania. Sisi wa Tanzania ni watu wa ajabu sana. Hapa katikati kulikuwa kuna kilio kikubwa sana, watu wanalalamika na wanawalaumu wasanii wa Tanzania kwamba wawaige wa Nigeria, namna ambavyo wa Nigeria wanawasupport upcoming wao. Umeelewa? Davido anasikiliza nyimbo fulani imetoka ya upcoming, anaifanyia remix ili kumpush yule msanii na msanii anaenda. Kwa hiyo ndo sanaa ya Nigeria ilivyokuwa. Kwa hiyo Rayvanny anachokifanya ni kusupport hawa upcoming wote. Sababu wote unasema eti Rayvanny anapita na upepo sio Misso Misondo, sio wa Dayo, wote ni watoto wadogo sana kwa Rayvanny. Wote wanamuziki wadogo. Na ukiwasikiliza wote wanavyohojiwa wanashukuru sana Harmonize, I mean Rayvanny kufanya remix zao. Tafsiri ni nini? Wame appreciate na wanaona ukubwa ule ambao wameupata mara baada ya Rayvanny kufanya remix ya nyimbo zao. Kwa hiyo anachokifanya Rayvanny ni kuwapush na kuwapa support hawa upcoming artist, sio kitu kingine. Kama ni upepo basi Rayvanny angeenda kutafuta upepo labda sasa si anatafuta upepo, angeenda kutafuta upepo kwa Harmonize. Bana I made it naifanya remix. Bana Single Again naifanya remix. Si upepo? Ah, bana Diamond na Jux mmetoa Enjoy, okay, mimi naifanyia remix. Si upepo, anatafuta upepo. Chino wana man umetoa hii, mimi nafanya remix. Huo ndo upepo. Sasa hapo tungezungumza upepo. Lakini kwa hawa upcoming anawasupport tu, na namna ambavyo watu wanavyozidi kuzungumza na kukosoa wanamfanya Rayvanny moyo wake kusinyaa na kunyongonyea, kwa sababu lengo lake na dhumuni lake ni kuwapa support upcoming artist. Kwa hiyo watu wanavyozidi kuongea mtamfanya sasa mtu aache kusupport. Umeelewa? Kwa sababu kwani Rayvanny tumemjua kwa remix jamani? Mpaka tuanze kusema sijui nini Rayvanny anategemea remix. Kwani tumemjua kwa remix? Nani asiyejua uwezo wa Rayvanny? Nani asiyejua level ya Rayvanny? You understand? So tunavyozidi kuongea tunawaharibia hawa wasanii wanaokuja na kuchipukia. Kwa hiyo tupunguze kuongea ili hawa wasanii na wao wapate ya time, wapate support. Kesho kesho kutwa Harmonize anaweza naye akatamani kusupport hawa wasanii. Na wasanii wengine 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 wakatamani kuwa support. Lakini the way ambavyo watu wanaongea itamfanya hata Harmonize kuogopa. Umeelewa? Itawafanya na wasanii wengine kuogopa kuwa support wasanii wachanga, na Harmonize alishawahi kufanya kwa Kontawa, kufanya remix, umeelewa? Kwa hiyo tuheshimu nafasi na pale wasanii wanapojitoa kwa ajili.
Okay, nataka tumalizie hili hapa katika hili jambo. Tumeona kwamba tumezoea kwamba Rayvanny ni mtu ambaye amekuwa akitoa ngoma sana hivi hivi. Kuna ngoma ambayo amefanya na Ricardo Banks. Ni ngoma ambayo ni nzuri by the way kwa wale ambao wameitazama, lakini kwangu mimi naona ni nzuri. Lakini ukubwa ile ngoma kwa Tanzania, labda pengine na nchi zingine sifahamu, lakini kwa hapa anazungumza katika nchi ya Tanzania kwamba imeonekana ni ngoma ya kawaida sana, tofauti na ngoma ambazo Harmonize Rayvanny amekuwa akifanya. Pengine unadhani kwamba haya mambo ya katikati yaliyotokea, swala la kwanza, kwa sababu tulikuwa kuna trending sana picha za Harmonize na Babu Shimoda vitu kama hivyo na hizi mapozi vitu kama hivyo, ndio iliyosababisha ngoma ya Rayvanny na Ricardo Banks isiweze kutembea. Na kitu kingine kwamba ukimya wa Rayvanny unaashiria nini?
Kwanza nije kwenye huo wimbo wa Ricardo Banking na Rayvanny. Unajua mziki ulivyo, kila mtu ana mipango yake ya soko lake. Umeelewa? Ukifuatilia I Made It imefanya vizuri sana nje kuliko nchini kwetu. Sio kwamba nchini kwetu haijafanya vizuri, imefanya vizuri, lakini huko katika nchi za watu imefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hawa wasanii wanapotoa nyimbo zao wanakuwa na target zao. Isipokuwa sisi tu wa Tanzania huwa tunatamani tupate zile nyimbo ambazo sisi tutafurahi. Kwa hapa tu mama piano hayo nyimbo za, umeelewa?
Lakini kuna wakati wasanii na wao wanajitafuta katika soko la nje. Unapojitafuta katika soko la nje, kuna aina ya mziki wa soko la nje ambao unatakiwa ufanye vizuri, sio katika soko lako. Kwa hiyo namna mipango ya kutengeneza masoko ya nje na hapa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo watu watulie. Wimbo Harmonize wa Rayvanny umefanya vizuri sana katika nchi zingine, hata Tanzania umefanya pia vizuri, lakini sio sana kama nchi za nje. Kwa hiyo ni mipango ambayo yeye mwenyewe Rayvanny amejiwekea kwamba saizi huu wimbo unatengeneza labda uende ukafanya vizuri labda Australia. Natengeneza huu wimbo kwa mfano kama nyimbo, kuna wimbo hapa kwetu haujafanya vizuri wa Rayvanny unaitwa wa Baba kama sebene fulani, haijafanya vizuri hapa kwetu, lakini Kongo ulitrend ukawa namba 1. Umeelewa? Kwa ule ni wimbo ambao yeye Rayvanny aliutoa maalum kwa ajili ya soko la Kongo. Si umeelewa? Sasa imagine mtu ametoa wimbo kwa ajili ya soko la Kongo, tafsiri nini? Anataka achukue kijiji chake pale Kongo. Kwa wakati mwingine tena anatoa wimbo anataka achukue kijiji chake pale Marekani. Kwa hiyo mbinu za soko zimebadilika, sio sasa na miziki yetu ile ya zamani. Siku hizi wasanii wana mbinu nyingi sana ya kutaka kuteka soko fulani. Kwa hiyo tuwe tunawavumilia wasanii pale wanapokuwa wanahitaji kuteka aina fulani ya soko, kwa sababu wanatengeneza mziki ambao utapendwa sana kule, ama wimbo ladha ya mziki ambao unapendwa sana katika nchi fulani ama bara fulani. Kwa hiyo tuwavumilie wasanii wetu, na wao wanajitafuta, wanatafuta kutanua soko lao. Kwa hiyo wimbo wa Rayvanny na Ricardo Banking umefanya vizuri tu.
Ukija katika ukimya wa Rayvanny unaashiria nini? Kwa sababu unajua mtu akikaa kimya anaangalia vitu gani ambavyo vinatokea ili aje ajipange vipi. Pengine ukimya wa Rayvanny unaashiria nini?
Rayvanny hapa juzi tu mwishoni mwa mwaka ametoka kuachia Five for You, almost nyimbo 5, na akatoa bonus ya wimbo mmoja almost 6. Unazungumzia nyimbo 6, unazungumzia almost kama albamu tu. Kwa hiyo saa hizi lazima aache kwanza hizi nyimbo zote alizotoa zifanye vizuri, umeelewa? Ukiangalia kitu kizito alifanya na Misomisondo ni moja ya nyimbo ambazo mpaka kesho bado zinafanya vizuri.
Misomisondo.
Kwa hiyo sometimes msanii anapotoa nyimbo bado inaendelea kufanya vizuri, inabidi aiache kwanza ile nyimbo izidi kupata ya time, ifanye vizuri zaidi na iende mjini. Lakini pia Rayvanny wimbo wake wa huu mwaka alifanya na Dayo unafanya vizuri pia zaidi.
Dayo.
Kwa hiyo unaweza ukaangalia Rayvanny bado anafanya vizuri. Na huu ukimya mwingine tunausemea hata sio ukimya. Sio ukimya, ni mipango tu.
Mipango tu. Moja kati ya kitu ambacho kiliweza kutokea ikawa ni watu wameweza kumchoka. By the way, lete tuweke katika engo hiyo kwamba Rayvanny ni mtu ambaye amekuwa akipita na upepo wa training za watu. Kwa mfano, wakati ambapo Misso Misondo alikuwa na training, tukapata kitu kizito kutoka kwa Rayvanny pamoja na Misso Misondo. Dayo huu mwaka alitufungulia mwaka akatoka nayo. Rayvanny akapita nayo. Kipindi cha Christmas Rayvanny akapita nayo. Kwa hiyo watu wamekuwa wakimuona kwamba Rayvanny ni mtu ambaye amekuwa akipita katika training za ambazo zimekuwa zikitokea, lakini pia watu wamekuwa wakizungumza kwamba kwa nini Rayvanny muda mwingi sana anapenda kufanya remix.
Labda nikwambie tu kitu kimoja. Katika watu ambao mimi nawashangaa sana, sisi wa Tanzania. Sisi wa Tanzania ni watu wa ajabu sana. Hapa katikati kulikuwa kuna kilio kikubwa sana. Watu wanalalamika na wanawalaumu wasanii wa Tanzania kwamba wawaige wa Nigeria, namna ambavyo wa Nigeria wanawasupport upcoming wao. Umeelewa? Davido anasikiliza nyimbo fulani imetoka ya upcoming, anaifanyia remix ili kumpush yule msanii na msanii anaenda. Kwa hiyo ndo sanaa ya Nigeria ilivyokuwa. Kwa hiyo Rayvanny anachokifanya ni kusupport hao upcoming wote.